Sana. CCM ni yule anayefaidika na mabilioni ya pesa ya nchi hii. Wewe wa chini unajifanya CCM unanunuliwa kwa shilingi 10,000 unakuwa mjinga. Kumbuka utakufa wewe kwa njaa au utakufa kwa ujinga wako. Unakiacha kizazi kinakuja kudhalilika na kuteseka kama si leo tunahangaika na CCM kuitoa madarakani. Wanaua, hawana huruma hawa. Nakwambieni hawana huruma hawa. Wakataini. Wakataini mtaani, wakataini popote na ujumbe ufike. Tunahitaji watu watoke kwa wingi tarehe 7 mwezi wa 7. Bado mwezi mmoja siku kadhaa, na ni siku kadhaa tu. Lazima tuhamasishane na kauli hii ifike, na kama kuna vipeperushi lazima vimwagwe kwenye vituo vya daladala vyote nchi nzima, katika mikoa yote 26 Tanzania. Mimi ninachowaomba nyie ambao mmeandaa vipeperushi, mmekamata sekta muhimu, hakikisheni vipeperushi vya maandamano tarehe hii vimwagwe nchi nzima katika vituo vya daladala, vituo vyote nchi hii vimwage. Hata usiku we chukua bodaboda muhimu tu, na wapo wengi vijana tu ambao wanaweza kufanya kazi hii nchi nzima. Dar es Salaam kuna kipindi, Dada Maria, miaka miwili nyuma, miaka mitatu nyuma, tulikubaliana kufanya harakati kama hii. Mimi binafsi nilichukua karibu wilaya 4 za Dar es Salaam kumwaga vipeperushi na mikoa yote ya Zanzibar na Pemba kufikisha kuvimwaga barabarani. Watu waokote, uko stand umesimama unaokota karatasi. Maandamano Sabasaba, Samia must go. Hii ni lazima Watanzania tushirikiane na kuwa wamoja. Umoja wetu ndo nguvu yetu, umoja wetu ndo silaha yetu. Mengine haya kina mjahidi ya kujitoa mhanga dhidi ya waovu hawa ni lazima yaandaliwe kitaifa na yaandaliwe kiuzalendo, kuipenda nchi kuliko hawa manyang'ao. Nchi inaibiwa, inadhulumiwa. Samia akaenda Urusi kuchukua silaha na kubeba sumu kuwaua wapinzani na kumuumiza Lissu, lakini asithubutu na kumuumiza yoyote na kuomba apewe risasi. Risasi nyingi zitumika, na huo ndo uovu wa hawa makatili, lazima wadhibitiwe. Dada Maria, mimi nashukuru sana, asante sana.
Shukran sana, asante sana, shukran Mjahidi. Umeeleweka vizuri sana, na labda tu kuna watu ambao bado naona hawajaelewa hii swala la kujitolea. Watu wanafikiri na hiyo nimeona ni propaganda kubwa sana inafanyika kwamba sijui watu wanalipwa, sijui kuna pesa, kuna... Jamani, ni hivi, yani nchi ikikombolewa kila mtu ataishi vizuri. Sasa we mambo ya kusema kwamba watu wanalipwa hawalipwi wanafanywa nini ni upumbavu. Namba mbili, Mjahidi wamenikumbusha kuna propaganda nyingine ya kipumbavu ambayo inasema, nimeona machao wamekazana, na utakwepo wewe mstari wa mbele, sijui nini, utoke wewe na familia yako. Nisikilizeni, hakuna Mtanzania ambaye anaandamana kwa sababu ya Maria. Kama hiyo ndo iko akilini kwenu, basi nyinyi ni wapumbavu kuliko hata nilivyofikiri. Hakuna Mtanzania ambaye anasema anaandamana kwa sababu yangu mimi au kwa sababu ya Mange au kwa sababu ya Mshabaha ama na jambo lolote. Huu pumbavu mnavyoendelea kuweka, mnazidi kuchochea watu na kuwatia hasira, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitoka hata tarehe 29 ambaye alikuwa anasema eti natoka kuandamana kwa sababu eti nitakutana na Maria au Mange. Yaani huu pumbavu mnatoaga wapi? Mimi ndio maana nawaambia enzi hizo hata za, yaani pamoja na ujinga wake, enzi za Nape kidogo, yaani mlikuwa mnatuweza kwa hoja, lakini safari yani mmejazana wapumbavu na mnachokifanya mnazidi kujaribia. Lakini mimi siendelee kuwafafanulia, maana jinsi mnavyoharibu mnatusaidia sisi. Sasa hivi mmetia watu hasira barabarani kwa sababu ya kuja na maneno kama haya, eti wewe utakwepo utoke barabarani, nyewe mnatoka, mwenzenu yuko Ulaya, mwenzenu yuko Kenya, mwenzenu yuko Marekani. Sawa, kokote niliko sipo nchini kweli, sitakuwepo siku hiyo wala sitakuwa front. Hivi mnaona kwamba Watanzania hawana akili, hawana utashi? Mnajua haya ni matusi. Shauri zenu. Mjahidi, kuna jambo naona nimekukumbusha umalizie, alafu tuje kwa Cute Maria.
Dada Maria, samani ni kidogo tu. Hawa wapumbavu wanasema kununuliwa, nadhani ni msifute memory card hawa Watanganyika, tusifute uelewa wa ukombozi wa hili taifa. Na mimi niwaambie tu, hii nchi walishatunyang'anya uhuru wa hata kuchagua kiongozi tunaomtaka. Leo nchi hii tunawekewa viongozi na tume ya uchaguzi na jeshi la polisi, na katika mauaji makubwa, na huu ukatili unaendelea kila siku. Na wao ndo wananunua watu, wao ndo wamenunua media zote za Tanzania.
Ndo wamezinunua kusifia na kupongeza utawala huu haramu. Wamenunua magazeti, wamenunua kila kitu. Sisi Watanzania leo, Watanganyika, tumebaki kwenye platform kufocus zaidi ya mapambano ya taifa letu. Na dada Maria, wajinga kama hao ule uliosema kuwa block ni sahihi tu, lakini watambue CCM nchi hii tuamke na tuwe tayari. Platform hizi ni nzuri sana, tuhamasishane na kuwa tayari kutoka ground dhidi ya mapambano. Sabasaba hii ni siku muhimu sana, tusikate tamaa na uwezo tunao. Wingi wetu ndio silaha yetu. Tuamke na tuwe serious. Dada Maria, hawa wajinga wanazungumza sije kununuliwa, sije kufanya nini, ni wajinga, ni wapumbavu. Na mara nyingi nawaambia jamani, ifike kipindi hawa machawa tuwadhibitini mitandaoni na tuwadhibitini uraiani. Muda ni sasa. Shukran sana.
Asante sana, asante sana Mjahidi, nadhani umeeleweka vizuri kabisa. Haya, sasa anafuata Cute Maria Jimmy, alafu nitajaribu kukuleta tena huko King David. Kwa hiyo ukianguka wewe rudi tu, ndio hivyo inavyofuata. Sasa Cute Maria karibu, alafu Jimmy.
Asante anti, nashukuru sana kwa nafasi na asante sana kaka Mshabaha. Ni mwanzo kabisa kilichonifanya mpaka niombe kupanda, niombe maiki, kaka Mshabaha aligusa nerves zangu kidogo za hasira, kwa hiyo nikajikuta na mimi najisikia tunataka kupanda tu. Kwanza kabisa anti, ulisema uliwahi kabisa kumshauri huyu Mafwele kama kuna uwezekano mapema tu aachane na hayo mambo ili ajiunge awe upande wetu kupigania haki za wananchi, lakini hakukusikia. Na sisi tunasema kuanzia sasa kila mtu yeyote ambaye anaona kwamba anahitaji ukombozi basi ajiunge nasi kuanzia sasa, sio mpaka baadaye imekuja mambo yamekuwa huko mbele mbele huko ndo tunaanza kuona virusi virusi vingi, sijui vipolisi vimetoka huku vimejiunga huku. Hatutakubali na tutatambuana wote, kwa sababu hata Biblia yenyewe imeandika, Mungu mwenyewe amesema anawajua walio wake. Kwa hiyo wajipange vizuri, kama mapolisi wanahitaji, basi huu ndio wakati mwafaka wa kujiunga na sisi katika hizi harakati ili tuweze kulikomboa taifa letu kwa pamoja, kwa sababu wote tumetekwa pamoja na wao wenyewe bila kujijua. Sasa wakichelewa, hii itakula kwao baadaye, kwa sababu tutawatambua pia vile vile, kwa sababu na sisi wenyewe tunatambuana tayari. Kitu kingine, kwa kuwa wameshaongea mengi watangulizi na wakubwa wangu, basi mimi nitaongea tu kwa ufupi na kwa kufanya summary tu. Samia, sisi kama wananchi hatumtaki Samia kwanza, hatumtaki Samia, na pia vile vile alishapewa taarifa siku nyingi sana na kina Polepole nani wote walikuwa wakimwambia na kumsihi sana, kina Bishop Gwajima walimwambia kwa vizuri tu, lakini yeye hakuwasikiliza na aliona kama vile labda wanafanya masihara. Lakini sisi kiukweli hatumtaki na hatukumchagua. Hatukumchagua kabisa, hatukumchagua sisi kama Watanganyika hatukumchagua, na kwa kuwa alijilazimisha mwenyewe kujichagua na kujiweka pale alipo, tunatoa taarifa rasmi, tunasema kwamba Samia hatumtaki. Kupitia hii platform yako, kama itatokea atasikia hizi taarifa au atamrekodia, basi wampelekee, wamwambie kabisa kwamba sisi Watanganyika hatutaki, hatumtaki Samia, na tunazo sababu nyingi tu za kusema kwamba hatumtaki. Sio kwamba hatumtaki kwa sababu ni mwanamke, sio kwamba hatumtaki kwa sababu ni Muislamu, hata angekuwa ni Mkristo, kwa tabia zinazoendelea na mambo yanayoendelea nayo yaachie yaendelee kufanyika, kama vile ya kubaka, kuua watu na vinginevyo vingi, na kuteka watu na kuumiza Watanganyika, basi hata yeyote ule awaye tusingemtaka pia vile vile. Kitu kingine ni kwamba Samia, umeua watu wengi sana kwenye hii nchi, umeua watu wengi mno, lakini hauna aibu, bado unataka uendelee kukaa, bado unataka uendelee unataka umuongoze nani ambao sisi tumeshakukataa tukutaki? Umeshaua ndugu zetu wengi na hauna regret yoyote, wala huna uchungu wowote, wala hujisikii chochote. Hivi unafikiri kwamba sisi tunaweza tukafurahia uendelee kuwepo hapo? Yaani hata kama anataka kuendesha hii nchi kwa mabavu, ndo tumeshasema nguvu ya wananchi ni kubwa kuliko yeye. Sisi hatuna silaha, hatuna nini, lakini tumeshasema hatumtaki, na tarehe 7 mwezi wa 7 ndio siku ambayo tunataka tumdhihirishie kwa mara nyingine tena kwamba hatumtaki. Maana tulifanya hivyo tarehe 29, lakini akaona kama vile kwamba anaweza kufanya vile alivyofanya.
Sasa ile ilikuwa ni mwanzo na mwisho, hawezi kufanya tena. Sisi tunaenda kuandamana tarehe 7 mwezi wa 7 kwa ajili ya kulikomboa taifa letu. Mwanamke huyu hana aibu kabisa, yaani ameua watu wote hawa, lakini bado tu hivi. Kwa nini wanamdanganya? Kwa nini wanadanganyana huko na mtoto wake sijui ndo Abduli? Sisi tunataka wanakojua wenyewe, lakini sisi hatutaki. Sisi tunaungana pamoja na wale Wazanzibari wote ambao wenye nia njema na sisi. Na sisi kama Watanganyika tunatangaza kabisa rasmi, hatumtaki Samia. Jamani, naombeni ijulikane kwamba Samia hatukutaki, tunahitaji ujiuzuru kwenye nchi yetu, tuachie nchi yetu mapema. Na kama anataka ajiuzuru, kama Tanganyika pande zote.
CCM wamekuja kwangu huku DM, nadhani hata wengine mmepatapata hizo DM, wanasema si hatumtaki. Jamani, kama hamtaki simtoeni. Jimmy, karibu.
Nashukuru Damaria. Nimshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa sisi wote humu wana space. Tumepata nafasi nyingine ya kuweza kukutana tena Jumanne, Jumatatu nyingine kwa ajili ya kuongea na kupanga mambo ambayo ni faida na yanaweza kujenga taifa letu ambalo limebomolewa kwa sana. Sasa nijielekeze kwenye mada. Kuna huyu nani, kuna kabla ya Cute kuna Mzanzibari mmoja hapo, samahani kwa kumuita hivyo, ameingia.
Mjahidi anaitwa Mjahidi, ni mtu ni wa muda mrefu sana huyu, ni mdau wetu wa siku nyingi sana, ndio.
Yes, Mjahidi, ndio Mjahidi
Mjahidi.
amefukunyua vitu ambavyo sidhani kama kizazi chetu ambacho kipo kwa sasa kinajua haya yanayoendelea chini ya ground. Sidhani kama asilimia kubwa ya vijana kama wanajua mambo makubwa na magumu na mazito yanayoumiza akili kama aloongea huyu Mjahidi, kwa sababu kuna point amegusa mpaka moyo wangu ukakita, nikahisi kama nimechomwa na mwiba mkali sana, nikasema what is this? Nilikuwa sijui. Kuna vitu ameongea kwa uchungu na kwa kupangilia, nikasema kuna wakati unaweza ukajiona uko salama, kumbe hauko salama. Hii nchi ni kama iko mateka, tunaweza kusema iko mateka, yani imerudi nyuma kwa hatua nyingi sana, kiasi cha kwamba sio nchi tena, imekuwa ni kikaragosi cha watu, yani ni kusanyiko la watu kama yani watu wapumbavu ambao wameamua tu kukusanyika na kujiwekea katiba kama kalivyokuwa kanaitwa kakijitabu, ambako hakafai, kanawezwa kuvunjwa na kuongozwa na mawazo ya mtu tu ambaye anaamka na kusema hivi basi tufate hivyo. Yani familia tu inaamua bwana, leo watu wafanye hiki na hiki na hiki, kama hawataki wafe, watekwe, wafirwe, wafanyeje, wapotezwe hivyo. Sasa tukikubali nchi kuendeshwa kwa namna hivi, yani nchi iendeshwe kwa namna ya, yani kwa mawazo ya mtu mmoja, kwa mawazo ya kikundi cha watu ambacho kimefocus kwa ajili ya maslahi yao binafsi, basi tunaenda kupoteza taifa. Tunaenda kupoteza taifa kwa sababu hawa watu huwa wanaangalia mbele kuhakikisha maslahi yao yamelindwa vizazi na vizazi. Wataleta pandikizi lile lile ambalo litahakikisha limekilinda hiki kikundi kinachojitia mizizi kwenye Tanganyika yetu. Kitakaa, kitatutesa sisi na vizazi vyetu. Sasa ni wajibu wetu kuamua tukubali au tukatae. Nilikuwa naombi kama kuna viongozi wa Chadema humu ndani wafanye mikutano, lakini ifikie muda watuachie muda ili tupushi hii mada kwa kila mtu. Tunashindwa kuipush kwa sababu kuna mikutano yao inaendelea kila mikoa. Kwa hiyo inafikia muda kwamba watu wanashindwa kubeba ajenda kwamba waende na ipi. Ndio maana hii ajenda ya Sabasaba ina kuna muda ni kama inafifia, inaibuka, inafifia. Sijajua ni kwa sababu ilikuwa haijapata nguvu kulingana na muda uliokuwepo.
Kwa hiyo sasa ningeomba, ningetamani sana hii tarehe iwe rasmi basi ya kudai haki. Bado tunahitaji kupambana, bado tunahitaji kupambania taifa. Hawa watu wana roho mbaya, wana roho za mashetani, yaani hawaangalii kwamba huyu ni nani, yule ni nani. Hatukutegemea, hatukutarajia mtu kama Humphrey Polepole ambaye alikuwa jikoni mpishi, leo hii hatujui aliko, yuko salama au amefariki, hatujui. Kwa hawa watu hawana huruma. It's better, unaweza kusema kwamba bora hata aliyekufa amenyamaza, hajui kinachoendelea, kuliko kubaki kuwa hai kushuhudia manyanyaso na uvunjwaji wa haki za watu kuishi kwa namna vile nchi saizi inaongozwa. Hawa watu hawako tayari kuachia madaraka. Ili tujue hili kwamba hawa watu hawako tayari, tuangalie matukio yaliyotokea kabla na baada ya uchafuzi uliofanyika. Ilikuwa ni aibu. Tulitarajia mpaka sasa watu wameshajiudhuru kwenye nyadhifa ambazo walikuwepo, lakini kwa maksudi ya upotoshaji na kwa maksudi kabisa kwa maksudi wanatoka na kuanza kuwapongeza wale ambao waliwatuma kwa ajili ya kuwaua watu. Kwa ukiangalia na ukilinganisha uzito wa tukio na uzito wa kile walichokifanya, huoni hakuna action yoyote zaidi ya utapeli wa kuanzishwa vitume vya kipuuzi vya kutupumbaza akili, kutupotezea muda, ku buy time. Now we are going to finish this year. Tuko katikati ya mwaka sasa, hakuna chochote ambacho kimefanyika. Yale ambao waliahidi na kwenye mikutano yao ya hovyo ile ya kitapeli, ndani ya miaka ya siku 100 sijui tutaanza mchakato wa nini. Leo sasa tunaenda kumaliza mwaka, tunabakiza miaka mingapi? Hakuna hatua yoyote ambayo imepigwa zaidi ya utapeli na uragai kwa kutumia huyu waziri wao. Anazulula na kulagai watu, I don't know, anajiuza kwa ajili ya uchaguzi 2030. Kwa ni wajibu sasa waweze kuelewa kwamba bado tuna safari ya kudai haki. Asante dada Maria, nashukuru sana.
Asante. Asante sana Jimmy. Kama nilivyosema tupo na Mjahidi siku nyingi, ana mambo mengi, ana siri kubwa sana. Na huyu Kheri Juma Omar Kheri huyo, nadhani sijamkosea jina. Huyu bwana ni muuaji, na kama kuna watu ambao walikuwa wako active 2020 tulimtaja, ni mtu ambaye amehusika hapa refu sana kuua Wazanzibari. Yaani yeye ni Mzanzibari alafu anaua Wazanzibari hasa Wapemba, na ni wale ambao anasema yeye ni mkereketwa. Yaani yeye ni yule wa mapinduzi, ile Afro Shirazi Party na mapinduzi na nini. Wakiongea anaongea mambo magumu sana, na tuna clip zake alikuwa anaongea hadharani kabisa masuala ya kuua, kupoteza, kuteka, na kila mtu anajua kwamba yeye ndo anamiliki hivi vikosi. Kwa hiyo sio mtu wa kumchekea, si mtu wa kumpuuza, si mtu wa pia kukaa naye kwa yani wanasema kilegelege. Yani ni mtu ambaye inatakiwa tutambue kwamba huyu mtu ni hatari, na katika orodha ya watu hatari Tanzania huyu ni mmoja wakuu. Sasa kitu ambacho natakiwa muelewe, yeye hana huruma hata na wenzake. Yani yeye hata Wazanzibari wenzake anawaona kama nzi. Yani yeye maneno yake, kauli yake ni ngumu sana. Na kuna watu ambao wako pale naye na ni washauri wake na wametumika sana kipindi hiki cha uchaguzi, na tunajua hiyo kwamba ilifika kipindi hawa Wazanzibari walikuwa wanajifungia, na tunavyosema Wazanzibari kama hivi mlivyosema, mtu kama Mjahidi yeye ni mhanga wa hawa hawa watu na ni Mzanzibari pia, lakini niongeze tu, sio Mzanzibari, ni Wapemba. Yani mnatakiwa kuelewa hawa ambao tunazungumzia ni watu wa Unguja, Na wameua sana watu wa Pemba na wanawatukanaga watu sana watu wa Pemba pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi yani tukiweza kuvileta vitawachanganya, lakini kwa kifupi tuko na kikundi hatari. Ni namna ambavyo pia Magufuli alitafuta Wasukuma ambao alikuwa anaendana nao kimawazo ili aweze kukaa nao karibu wafanye ushenzi wao. Sasa hivyo hivyo na huyu mama ametafuta Wazanzibari wenzake wa kukaa wa kumshauri, lakini sio kwamba ajui anachokifanya. No, yeye anatafuta watu ambao anaendana nao kimawazo ili wakimshauri basi wamshauri vizuri atakavyoridhika. Mbona anashauriwa mambo mengi sana mazuri anakataa?